Nyota Feisal Salum Abdallah leo alifika katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kusikiliza sakata lake ama wito ambao aliitwa na kamati hiyo baada ya klabu ya soka ya Young Africans kupeleka malalamiko katika kamati hiyo juu ya uvunjwaji wa mkataba wa Feisal Salum na taratibu nyingine ambazo Young Africans wanaeleza kwamba zilikiukwa na nyota huyo kutokea kule visiwani Zanzibar. Baada ya sakata hilo kuweza kusikilizwa kwa takribani zaidi ya lisali moja na Feisal akaweza kutoka, hakupata nafasi ama aligoma kuzungumza chochote mbele ya waandishi wa habari juu ya hicho ambacho kinaendelea. Lakini pia kuna baadhi ya concerns ambazo zimetokea baada ya sakata hilo kuwa limeweza kufanyika huko TFF. Kuna concerns mbili, lakini watu wengi hawajaelewa kwamba ni nini ambacho kinakwenda kutokea katika sakata hilo, yani ushindi nani anapata, yani ni sakata ambalo linahusiana na nini. Sasa Boniface Wambura ambaye yuko TFF anaeleza kwa kifupi tu kwa namna gani ambavyo sakata hili lipo na jinsi ambavyo kamati itakaa na yepi ambayo yatakuja kuamuliwa.
Tunasema kisheria, tunasema rejoinder, wewe umeleta kesi yako na mwanamke anajibu, na wewe unafanya ufafanuzi wa mwisho kufukia mashimo kama umeyaona. Baadaye sasa inakuwa ni kazi ya kamati. Kwa hiyo ndio maana nimesema kamati imeshaanza kusikiliza sasa hivi, ime break kwa ajili ya lunch na swala.
Nyota njema onekana asubuhi, pengine tokea tu wamefika hapa wote pande zote mbili ambao tuseme wana hilo swala ambalo linaendelea, kwa nyie kama mnavyoona litaisha salama?
Ndio maana usalama unazungumzia nini? Sababu hizi ni procedure, ni taratibu za kawaida za mpira. Hili sio shauri la kwanza limetokea mbele ya kamati. Na kamati, yani ukiangalia kwenye legal framework ya TFF, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji inashughulika nayo masuala ya wachezaji kwa maana ya zao na masuala ya kisheria. Kwa hiyo kusema itatokea nini, mbona imeshasikiliza kesi nyingi sana.
Mwafaka unaweza ukapatikana leo baadaye wakakaa, maanake tuliona issue ya Bernard Morrison.
Hapa sio swala la muafaka, yani pale hawaendi kwamba wanatafuta muafaka. Ingekuwa muafaka sio kesi. Wanatafuta msuluhishi, anakaa katikati, ana hawa na hawa na hawa, anasema hivi. Hawa ni mtu kaleta kesi, mtu anajibu kesi. Kwa pale uamuzi, kusema uamuzi.
Na huyo ni Boniface Mkwasa akielezea jinsi kesi hiyo itakavyokuwa. Lakini kwa upande mwingine, Jemedari Saidi amefichua kwamba wanasheria ambao walisimamia sakata la Bernard Morrison kipindi kile ambapo ilitokea mgogoro baina yake na mkataba wa Young Africans ndio wanasheria hao hao ambao wanasimamia kesi hii ya Feisal Salum na kuvunja kwake mkataba na klabu ya soka ya Young Africans. Na wanasheria hao wameonekana leo hapo ofisi za TFF wakiwa na mteja wao ambao sasa ni Feisal Salum. Kitu ambacho kinaleta maswali mengi kwa sababu kipindi kile wakati anamsimamia Morrison, Morrison alishinda na hivi sasa anamsimamia Feisal. Je, unaiona nafasi hiyo kwa Feisal kushinda kesi kutokana na wanasheria hao?
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,